Unajua, wakati mwingine ukweli wa mambo huwa unaletwa tu na sababu fulani, na kwa sababu hiyo basi ukweli wa kitu unaonekana.
Una maana gani?
Unajua, wewe ni mwanamke mzuri sana, na mtu akisema akaeleza uzuri wako anaweza kuonekana kama mnazi au kachanganyikiwa fulani. Kiukweli Zaki ni mzuri sana.
Ya, ni kweli, lakini ungenipa kama wiki moja tukiwa pamoja utanijua vizuri. Unaonaje?
Sawa, but
No but imepita hivi, sio?
unajua, ngoja nikwambie, wakati mwingine lazima juu mzizi ili shina lipate kustawi. Wewe ni shina.
Okay, nimekuelewa. Lakini naomba hata siku 3 tu. Please.
Mr. Shaki, kwa kipindi hiki kama alivyokuelekeza, unahitajika kuwa makini sana kwa kulinda ulimi wako. Wewe unapenda kuropoka, kuongea maneno ambayo sio mazuri na kutania watu.
Nataka kuuliza swali. Wewe ni kiongozi gani hapa kwenye hii hoteli alikupa majukumu ya kunilinda mimi? Mbona una adabu? Alafu usione mimi mjinga mjinga. Usifikiri mimi namfuata tu mteja yeyote naanza kumpokea. Kuna mteja ukimuona anahitaji kidogo enjoy. Ndio maana namfanyia kidogo kautani kanini kaucheshi kidogo hivi na hivi. Ndio iko hivyo. Umeelewa? Na wewe unadhani ukimkuta mteja ameuchuna na wewe una uchuna. Mimi nakwambia kuna mteja nikimkuta namna gani na mimi navimba. Nakuwa kama yule mnyama yule nani yule.
Alafu
Ndo nani unajua? Kitomoto.
usilete mapepe Shaki. Alafu unakumbuka kuorodhesha kwenye kitabu cha orodha kwa ajili ya kuja kutengeneza principal kwa malipo.
Wewe leo umekuwa mwalimu eh?
Sasa nafanya makosa kuelekeza.
Naona tu uko vizuri leo. Tuachane. Nakwambia kitu kimoja.
Acha mambo yako.
Wewe jiulize, watu kila siku wanaingia hali. Sio, unanielewa? Sisi kazi yetu kuwaandalia, kuandalia. Tutaandaliwa nini? Mimi na wewe honeymoon yetu itakuwa lini?
Sasa jinga, tafuta mke uoe. Tafuta mke uoe.
Ha. Sasa wewe hujui ni wewe? Wewe sema tupange lini tuoane. Ndio hicho ndicho leo kuzungumza na si kitu kingine.
Hivi utawezaje kuzaa mtoto wakati pesa yenyewe
Mama ya. Mama ya. Ya. Wewe. Hela nayo mimi, wasijua. Kesho na kishikutwa. Nitafanikiwa tu mimi. Ipo siku.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
You're calling is currently not reachable. Please.
Zeba, ukishajua tafsiri ya haya maneno, basi haina haja ya kuendelea kuficha siri. Tena siri yenyewe yenye machungu mioyoni mwa watu. Najua unavyojisikia, najua unavyonichukulia, lakini siri yenyewe yenye uvuguvugu kama msiba usiokuwa na matanga.
Madam, unajua sifa ya nguvu ya mshale ni mwindaji wake. Pasina kuwa na nguvu za mwindaji, basi mshale hauwezi kupata sifa. Mimi ni kama refa tu wa mchezo, lakini mbaya zaidi wanaocheza wote ni marafiki, tena wanatoka katika mgawanyo wa timu moja. Sasa mimi itakuwa ngumu kubuni kwamba Bravo yuko wapi. Nitadanganya tu, nitadanganya.
Ni sawa. Tazama sasa, siku mbili sasa zimepita. Samson yuko wapi? Yuko wapi Samson? Yuko wapi Sebastian? Naumia sana. Unaniuma. Unaniuma sana.
Mimi nafikiri ni kupeleke chumbani kwako.
Sawa, lakini sitahitaji kubaki peke yangu. Nahitaji unipe kampani.
Isha?
Nahitaji unipe kampani usiku wa leo.
Sawa, lakini okay.
Unajua nakwambia kitu kimoja, kawaida ya mchezo huwa mchezo lazima uwe na final, na ndio maana
Okay. Sikiliza. Unajua wewe ni mtu mzima. Sawa? Kwa kila ulichokiona kiache kama kilivyo. Sawa sawa.
kweli. Sawa bwana, lakini nikwambia ukweli, siku zote unaambiwa kwamba mwali wala hanahusu kibwebwe na mfungia nani. Ngoma jirani siwezi kufungia nini?
Sawa sawa.
Hainihusu.
Sawa sawa. Kwa sababu waachie mwenye mwali wao watoto. Sawa. Wewe kuwa mtazamaji tu. Umeelewa vizuri?
Ndio hivi natazama
Kimya.
Nyimbo hiyo kimya kimya. Kimya kimya. Umeona sasa, umeelewa sasa. Ndio maana aje. Umeona mchezo wote unaona. Ndio maana nakwambia final.
Siku zote inakuwa vile, na ndio maana kuna final hizi. Na hizo final kuna moja nzuri, kuna moja mbaya, inategemea.
Hapo sasa unanifungua masikio. Madam, nadhani kazi baki uko na viharusi. Hebu tizama namna yako.
Jamaa kiukweli sitaki kuamini, lakini yote kwa yote tuyaache. Lakini huyu bwana hana sifa hiyo. Simlia mimi lakini anaonekana sio mtoto kabisa. Ni jamaa ambaye anaonekana ni mtulivu, mtu na amani yake, mtu ambaye anapenda kushola.
Na wanaume wengi wanakuwa wavumilivu, wanashindwa kuvumilia. Ukiangalia umekaa hotelini kwa muda mrefu.
Wewe unavyoonekana wewe umeshajitahidi kwenda kwa yule nani bwana? Umeshajitahidi sana maskini wangu. Ninapokujua na viguguru vyako hivyo, kama unamhudumia mteja pale, unatikisha tikisha maskini. Alafu hana time na wewe. Yaani wewe una wivu, huo wivu.
Shaza
Nakwambia huo wivu. Mbona una wivu? Mbona una wivu na wateja wewe? Utasema wewe. Una wivu. Mbona una wivu wewe?
sina wivu mwenzio.
Haya, zeba hiyo baadaye. Una wivu sana wewe.
Wewe nayo mambo yako haya.
Na siendi huko sasa. Una wivu. Napenga. Unakuwa na wivu. Unapenda mimi kila siku nakwambia.
Sikiza nikwambie, hebu nisaidie kutoa hayo mabegi na nisaidie kuingiza kwenye gari.
Hapana, hebu subiri kwanza madam, hebu subiri kwanza.
Shida nini?
Hebu njoo kwanza. Sikiliza nikwambie madam. Hutaki kufanya hivyo. Hupaswi. Kwa sababu sisi sote tuko njia panda. Mpaka sasa hivi hatujui nini ambacho kimetokea. Na mpaka sasa hivi hatujui Bravo yuko wapi. Hatujui. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba unapaswa kuvumilia.
Ni kweli Zebaki unaosema, lakini mimi sioni sababu ya kuendelea kukaa hapa. Sina furaha, sina amani. Bravo ameshindwa kutambua thamani ya honeymoon.
Sikiliza nikwambie madam. Najua ni jinsi gani unavyoumia. Lakini wakati mwingine unapaswa kuwa mwanamke imara na mwenye subira. Kuwa strong. Kuwa strong madam. Usijali.
Lakini unatambua kwamba mimi ni mwanamke, nahitaji kupendwa, nahitaji furaha, nahitaji kuwa na uangalifu. Sijui kama unanifikiria hilo.
Mimi labda tu nikuahidi kitu. Tutakuwa pamoja mpaka pale tutakapopata mwafaka. Sawa? Njoo pumzike hapo.
Hello.
This is your gift, baby.
Wow.
Natumaini kuwa utalipenda.
Yeah. It's beautiful. Ila ni nani alikwambia kwamba na uhitaji wa shati?
Hivyo tu. Nitafurahi zaidi kama ukilivaa. Nione jinsi gani linavyopendeza.
Okay, well, let's try.
Wow. You look so good. Umefanana kama mtoto wa miaka 14 kwa jinsi ulivyopendeza.
Serious. Ni nzuri sana. Nzuri sana. Okay, tuachane na hayo. Unakumbuka kama leo ni siku ya tatu kama tulivyoahidiana. So, washa basi simu niweze kuwasiliana na Zebaki. Unajua hajui mpaka leo simu gani.
Kwamba leo ni siku. Lakini mbona mapema? Usubiri kidogo. Siku hii ndio ya tatu. Subiri maji ishe basi siku ya tatu. Okay?
Unajua baby.
Okay, fine.
Hebu mtafute Zebaki, nenda upande wa voicemail.
Nitakutumia voice.
Namba 2.
No.
Nenda tu hapo. Ingia hapo Zebaki.
Yeah.
Zebaki. Kwanza naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana ndugu yangu, lakini kiukweli kwa jinsi ambavyo unapata raha humu ndani, nahisi kama nipo paradise. Kiukweli nadhani hata kama ungekuwa wewe usingeweza kuvumilia. Naomba unisaidie kitu. Nisaidie kuniagizia vinywaji kwa waiter aniletee hapa room. Nadhani unajua kinywaji gani natumia. Thanks.
Tayari. I think game is over, right?
Nafikiri
Get in, please. Karibuni.
Bravo, unafanya nini? Unafanya nini? Hebu mtazame huyu binti. Wazazi wake wakisikia, nyuso zetu sisi tutakuwa wapi? Nyuso zetu tutaziweka wapi? Bravo? Why? Bravo, why?
Ni kweli kabisa ndugu yangu, nimekosea. Tena nimekosea sana. Lakini sio muda wa kulaumiana kaka. Sio muda wa kulaumiana ndugu yangu. Alafu ni nani aliyesema siri hii? Ni nani aliyesema kwamba mimi natembea na Zaki? Mmeamua kunigeuka ndugu yangu. Mmeamua kutoa siri ambayo tuliwekea miadi kwamba tusitoe. Au ni wale wahudumu?
Kwenda zako wewe. Mhudumu husiki kwa lolote lile. Hebu tazama simu yako. Tazama last message yako.
Hebu mtazame binti. Sisi wazazi wake ukisikia sisi tutafanyaje? Nyuso zetu zitakuwa wapi? Bravo.
Ni kweli kabisa ndugu yangu. Nimekosea. Tena nimekosea sana. Lakini bado najikuta nampenda sana yule mwanamke. Sijui kwa nini. Nashindwa kabisa kujizuia.
Bravo. Hivi kumbe Bravo ni mshenzi eh? Kumbe wewe ni mshenzi eh? Sikia, tusije tukavurugana hapa. Hebu toka. Toka! Toka!
Lakini
Toka!
okay, fine.
Umefanya nini Zaki? Alafu nilishakueleza ili tufikie lengo ni lazima umwagilie mzizi ili shina lipate kustawi. Hebu ona sasa Zaki, umefanya nini? Eh? Alafu
Hey, hey! Stop. Sihitaji kelele hapa, umesikia? Masuala ya wewe na mke wako huko, sio hapa. Haya.
Unanijibu mimi? Unaweza kunijibu mimi? Au unakuwa na akili kama za sabuni kuisha bila habari?
Ndio. Ninasikiliza sababu. Sikiliza nikwambie. Sikupendi na wala sikuhitaji. Usinifuatilie. Tena nisikilize kwa makini. Tusifuatiliane. Matatizo ya kwako wewe na mke wako huko. Sikuja hapa kwa ajili ya mapenzi. Umesikia?
Sikiliza Zaki. Naomba tuongee tu. Zaki, please. Zaki. Shit. Umefuata nini? Bravo, umefuata nini? Mke wangu.
Bravo, sitaki kuona. Sitaki kuona Bravo.
Mke wangu.
Sitaki kuona, toka.
Mke wangu, please, no.
Sitaki kuona. Kuona, toka.
Brother, nenda. Si nimeshakwambia tutazungumza. Nenda. Bravo, nenda bwana. Nenda. Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo bwana. Calm down. Calm down. Calm down. Usifanye hivyo.
Nakwambia hapa nishamaliza kila kitu. Yaani hakuna uelewana hata kidogo. Mwanamke kivyake, mwanaume kivyake, na ninavyokuambia mimi hapa niko kivyangu. Kazi yangu imekwisha. Naomba tu tusiende nje ya makubaliano, kwa sababu hii kazi si nyepesi, nzito. Siku tatu si mchezo.
Ah, hamna tatizo. Nishamaliza hapo na nishamaliza. Yes. Okay. Hivi wewe, do you think you're beautiful more than me? Yes, of course. Just see. Oh, ungekuwa beautiful. Usingekimbilia kuchukua wanaume za watu. Ungetafuta mwanaume wako akakuoa, then you can call you beautiful.
Wewe ni malaya eh?
Oh, come on. Malaya ni yule mume wako alikuacha kitandani siku 3 bila. You said my husband.
Kwa hiyo wewe ni malaya. Ni mwanaume wangu kanioa.
Mimi nadhani ningekuwa kwanza kunioa basi. Angenioa mimi.
Kumbe wewe ni mshenzi.
Usiniite mimi mshenzi. Asante kuniongezea ladha.
Naomba radhi sana kwa kitendo. Najua ni kiasi gani nimekuumiza. Najua kiasi gani nimekuumiza. Naomba unisamehe sana.
Bravo. Sitaki kusikia chochote kuhusu wewe. Naomba uniache. Yaani naomba uniache kabisa. Sitaki kusikia chochote kuhusu wewe. Na siwezi kukusikiliza.
Unajua Wanja, mke wangu, nakupenda sana. Nakupenda. Usiache haya yapite basi. Kosea ni mimi. Please. Naomba unisamehe. Acha yapite.
Nadhani utakuwa umenielewa ni nini ninachokimaanisha. Na yote unayoyaona yameendelea, yote nitayafikisha kama yalivyo. Siwezi kukuendelea kusikiliza tena, siwezi kuelewa. Naomba uelewe.
Wanja, I'm sorry. Naomba nitangulize kuomba samahani kwa sababu kile nilichokifanya haikuwa dhamira yangu. Nitekeleza yale ambayo nimetumwa na mkubwa wangu. Na siku zote adui huwa hafati pale ambapo anajua amefanikiwa, ila anafuata pale ambapo anajua atafeli ili aweze kurudi. Cha msingi, naomba unisamehe, na pia usimruhusu adui akashangilia kile ambacho umefeli wewe, ila furahia ili kumfanya adui ashinde. Ya mwisho na ya mwisho, I'm sorry. Ndoa njema.
Zebaki, huyu ni nani? Bravo! Zaki, ni nani wa kuharibu furaha ndani ya ndoa yetu? Ni nani wa kuharibu amani ndani ya ndoa yetu? Bravo! Zebaki, huyu ni nani?
Madam, no, hapana madam. Madam. Madam, hutaki kufanya hivyo. You are wrong. You are wrong, madam. Zaki, wewe ni nani? Who are you? Who are you, Zaki? Na ilikuwa vipi mpaka ukafika hapa?
Zebaki, Madam Wanja, Bravo, I'm sorry. I'm so sorry. Lakini mimi nimetumwa tu.
Madamu, habari yako?
Nzuri za asubuhi.
Salama, naona tupo katika majukumu kidogo.
Sawa, sawa, naona ndo mnaingia.
Ndiyo. Aya, nashukuru.
Haya, basi kufika huko hapo na kuomba ofisini.
Aya, sawa madam.
Haya.
Sawa.
Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Unisikilize. Naomba usinipigie simu wala usinitumie text. Sihitaji tena mawasiliano na wewe. It's over.
Kwani Bravo? Kuna nini mwanangu? Jamani!
Mama nakuheshimu. Mama nakuheshimu sana.
Ndiyo, mbona hivi?
Nakuheshimu sana.
Kuna kitu gani?
Huyu mtoto ni mshenzi sana huyu. Unanielewa? Na siwezi kuwa na mwanamke kama huyu. Nahitaji familia.
Bravo, bravo mwanangu. Kitu kama hicho unakuja tunakiongea kwanza, sio hivi.
No, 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 no.
Bravo. Mimi nani?
No, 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 no.
Mimi nani yako mwanangu?
Nasema hivi, nimemleta mwanao yuko safe. Kwa hiyo mimi niko innocent.
Sawa.
Nimemleta yuko safe, sina tatizo lolote. So goodbye.
Haina shida. Bravo.
No, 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 no.
Jamani. Yaani hili swala limemkosesha amani binti yangu, na hata mimi mwenyewe linaniuma sana. Kwa hiyo naomba unisaidie. Wewe kila kitu niachie mimi. Wewe utakwenda kumalizia tu.
Lakini Mama Sam, unajua umenipa kazi ngumu sana. Yaani ni kama mtihani, yani afu sijui hata nauanzia wapi na nauashumu sijui utakuwaje.
Zaki. Kutokana na uzuri wako, muonekano, najua utaweza. Hakikisha unavunja ile ndoa vyovyote iwezekanavyo.
Sawa. Nitafanya kile utakachonielekeza.
Sawa, kaendelee na kazi. Wow.
Umependeza.
Asante na wewe.
Ah, asante. Niambie. Safi.
Mambo, mishe vipi?
Nishe freshi.
Za kazi niambie.
Tusogee pembeni hapa.
Masha. Yaani hata sijui niongee nini, sijui nianzie wapi.
Anzia hapo hapo.
Ah, ngoja nianzie hapo hapo. Hivi unajua imekuwa bahati sana wewe kwa mwenyekiti wa kamati kule. Yaani hili swala lilikuwa linaniumiza kichwa sana.
Huo ni mchezo shogangu, na ulinipa niucheze.
Sawa sawa.
Subiri matokeo yake.
Lakini mpaka hapa tulipofikia nadhani hatuwezi kufeli tena. Tunaanza hivi.
Mzima. Sina swali.
Masha anaitwa Zai.
Matroni wako. Vipi unamwonaje?
Hapa. No bad.
Alafu hilo jina sio geni kwangu.
Nimekuuliza mji wote huo watakwambia mama la mama au Masha Nyongo. Ndio habari ya mjini. Sikiliza shoga yangu, nimekupa mchezo, usiniangushe. Umalize mchezo mapema, hesabu matokeo.
Ya, nashukuru kuwafahamu na kama tulivyoahidiana kwamba nitafanya kazi yenu na mtanilipa kwa kile ninachoenda kukifanyia kazi. Okay. Mimi nadhani tumemaliza. Kwa kuwa wewe ushanifahamu na wewe tunafahamiana, game ianze.
Sam mwanangu. Naomba huko unapokwenda, yaani karelax, usiwe na mawazo. Ile alilokufanyia Bravo iwe mwaka huu ujao, lakini nitakacho kuja kumfanyia Bravo hatulisahau maisha mwako.
Mama, natambua tuko pamoja na mimi.
Sawa?
Naomba nisaidie mama.
Yaani ndio maana nimekwambia relax mwanangu. Nitakacho kuja kumfanyia Bravo atanijua kama mimi ni sana. Hata kisahau maisha yako. Mimi nikutakia safari njema, nenda salama mwanangu. Safari njema eh.
Naona nimekuwa shoga yangu. Sio ulikuwa unatoka?
He, karibu shoga yangu, vipi? Kweli?
Yaani na furaha kwa sababu mambo yote yamekuwa konki.
He,
Basi vizuri. Mimi unafikiri naingia ndani? Aka huu mguu ulikuwa wa kwako?
kwa nini shoga yangu?
Hata siingii ndani.
He, shoga yangu umependeza.
Unishindi mimi uko konki.
He, nakwambia umependeza mtoto.
Asante. Kama umezaliwa jana.
He, nipe ripoti.
Bwana ripoti inaleta hapa. Yaani kule mambo yashakuwa fresh. Nimekuja hapa ili nimemleta huyu matroni wetu.
Mgeni karibu.
Asante mama. Karibu sana.
Karibu binti.
Asante.
Unaitwa nani? Ni Mchaga?
Hapana mama, mimi sio mchanga.
Jamani, he, uko vizuri? Mtoto unawaka. Karibu sana.
Asante.
Zak, huyu ndo mamangu wa shughuli. Kalo, bora ungetuitia naniliu Wanje kama yupo.
Wanje yupo, alafu mimi ndo nilikuwa nataka kutoka shoga yangu. Sasa hapa ngoja nimwite ili niwaache mimi niende kusambaza kadi huko.
Hamna shida.
Anje! Anje! Nje kuna wageni wako.
Asante. Ujambo binti? Marahaba, mzima? Naona bibi harusi anang'alang'ala. Umeumbika?
Na shughuli shughuli, nakwambia yuko moto. Lakini na waache.
Hamna, usituache. Sisi wenyewe tunataka tuondoke. Kifupi tu amtambulishe kwa nanili huyu, wajuane ili twende. Mimi nataka kwenda kuwahi kule kwa nanili.
He, unatoka sasa hivi? He! Wanje. Huyu hapa ni matroni wako.
Anaitwa Zaki.
Anaitwa Zaki.
Karibu.
Vipi, anafaa eh?
Anafaa?
Sasa jamani, sisi ngoja tuwaache kwa sababu kilichotuleta hapa ni hawa kujuana. Ngoja sisi twende tukaendelee na mizunguko mingine.
Haya, asante.
Haya, bye. Kwa hiyo shoga yangu iko hivi. Mimi kule mambo ishaeka fresh. Nitakupigia umlete Zaki nikamtambulishe kwenye kikao.
Mimi nashukuru ndugu yangu. Kikubwa naomba usiniangushe.
Ah, shoga yangu, hata mimi tena uniamini? Si unajua tena si wazee wa kazi bwana. Ngoja nikuache tu uendelee na kazi.
Nashukuru. Haya.
Mambo vipi?
Safi za kwako.
Safi mzima.
Safi, sijui wewe.
Safi. Baadaye mimi nataka umlete Zaki kwenye kikao. Si unajua leo kikao cha mwisho cha wanakamati. Kwa nataka umlete pale. Nawatambulisha wanakamati.
Basi usijali, mimi nitamwandaa muda utakapofika nitakuja naye.
Ila nataka yani awe konki.
Wewe mwenyewe umemuona mtoto alivyokuwa?
Hey. Yaani mpaka akifika pale kwa wanakamati wenyewe wa bro.
Basi usijali, baadaye pia.
Hamna shida basi.
Haya, poa poa. Haya, na wewe pia.
Subiri bwana. Kikubwa hapo leo ujiandae, mida ikifika mimi nikupeleke kwa Masha kutambulisha kwa watu.
Sawa. Wewe kajiandae.
Poa, mimi nakuaminia baadaye basi. Ah, nakuaminia.
Jamani, mabibi na mabwana, habari za jioni.
Salama tu.
Karibuni sana. Nafikiri leo ndo siku yetu ya mwisho ya kumaliza kikao chetu, na kwa sababu tulishafungua kikao chetu, sina budi kumkaribisha katibu, kwa sababu mimi nitakuwa sio mwongeaji sana. Katibu ndo ana mambo yote ya shughuli. Katibu, karibu.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndugu wajumbe, mimi kuna vitu kadhaa nataka nivizungumze. Kwanza, leo au kikao hiki ndio kikao cha mwisho kabisa hapa tumefika kwenye swala zima la harusi. Kwa hivyo nataka nizungumze na kamati yangu. Nikianza kuna swala zima la upambaji sina shaka nalo. Lakini kuna vitu nataka nisisitize kwenye swala zima la kamati ya vinywaji pamoja na ulinzi. Kamati hizi mbili mimi naomba zishirikiane kwa hali na mali, kwa sababu sitaki kutarajia kuona watu wanarudia chakula mara kwa mara wakati mimi hawajapata. Na hii mara nyingi inatokea kwenye shughuli nyingi wanafanya hivyo. Mtu anakula chakula mara mbili, mwingine anapata. Kwa hiyo mimi na imani kamati ya ulinzi pamoja na vinywaji mtashirikiana kwa ukaribu zaidi. Kwa sababu nasema haya, kampuni ya Mr. Bravo nafikiri mnaifahamu vizuri mno. Kampuni ile imejipanga ipasavyo vizuri mno na bajeti yao tumeijua. Kwa hiyo sitarajii tuwaangushe kwenye hilo. Mr. Bibu, sijui swala la lile la muziki sio mlifuatiliaje?
Asante mheshimiwa. Kiukweli tumepanga muziki, kila kitu kiko sawa, ila kuna kitu kimoja ambacho nimejaribu kukigusia upande wa ulinzi pamoja na vipaji. Unahisi kipindi cha shughuli kunaweza kutokea mwingiliano wa baadhi ya mambo, lakini awali katika mwanzoni mwa kikao chetu tulizungumza swala la kupani. Sidhani kama watu watapewa kupani zao kama kunaweza kukawa na matatizo kama haya.
Hapana Mr. Bibu. Unajua kwenye hizi shughuli zetu mtu anaweza kumpa kampuni tatu au nne, lakini akishalewa anavuka utaratibu mzima. Ndio maana nikasema kamati ya ulinzi na vinywaji washirikiane ili waweze kugawa vinywaji kwa ipasavyo. Usafahamu? Mr. Jero, sisi tunataka kuzungumza nini?
Mimi nataka kusema jambo moja ambalo ni msingi sana. Ujue sisi tumeaminiwa na tumepewa dhamana kubwa ya kubeba shughuli nzima. Sasa tukiharibu, ina maana tutakuwa tumeharibu shughuli yote, na tukifanya vizuri, ina maana tutakuwa tumeiboresha shughuli imekuwa nzuri zaidi. Ni swala moja ambalo la muhimu sana, swala la watu wa video camera. Hawa watu wa video camera ni watu ambao tumkabidhi mtu aweze kuwashughulikia na kuwapata kwa muda mwafaka, ile shughuli ikafika wakati wa shughuli ndio tunaanza kuwatafuta. Lakini kuna swala lingine ambalo swala la msingi ni swala la nini? Watu wa matarumbeta pia. Hawa watu tukiwakusanya ile swala tukaweka sawa, pia itakuleta tija katika shughuli. Ni hayo au mnasemaje?
Hilo ni sawa, lakini swala la pesa na muziki tulitia bwana Alan. Sio Alan umefikia wapi?
Swala la kameramani pamoja na watu wa matarumbeta, wale watu wote tayari mimi nimesha kila kitu, limebakia swala dogo sana ambalo nitaenda kulimalizia swala la pesa, lakini kuna kitu cha muhimu sana kitakachosahau. Kuna huyu mtu wa gitaa. Huyu mtu wa gitaa ni muhimu sana sherehe.
Muhimu sana. Mimi nafikiri kamati jamani, mimi naiamini 100% tumejipanga vizuri vizuri mno, na kwa sababu mpaka MC tunaye, hatuna shaka kuuliza MC.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tuko vizuri kwenye hilo. Siamini kama tutaangushana kwenye hilo, kwa sababu kama mnakumbuka vizuri, alikuja Zebaki amekupa mlolongo mzima wa bajeti ambayo alikuwa umeipanga. Kwa hiyo sitarajii mimi kufanya fyongo kwenye hili. Nafikiri hilo limeenda sawa. Labda nirudi kwa upande wa dada wa mapambo. Labda kama kuna upungufu wote, kamati ndio iko hapa na leo ndio siku ya mwisho. Mtuelezee kama kuna mapungufu basi tufahamu.
Asante. Mapungufu kwa kweli sijayaona. Kwanza kamati yenu iko vizuri sana, niwapongeze. Kwa upande wangu nimejipanga vyema kabisa. Kwanza Emi Decoration ni jina kubwa sana, na pia kazi zangu zinafahamika na mama nichagua, na ninawaahidi nitafanya kazi nzuri mpaka kila siku mtanichagua mimi.
Mimi jamani, kwenye hili yani na furaha kama harusi ifanyike kesho. Lakini kwa sababu tulipanga tarehe ya harusi inafika siku fulani, basi tungoje hiyo siku. Labda sasa turudi kwenye swala zima la mtu wa vinywaji na Sara. Sijui nini ambacho tunatoahidi.
Mimi kuhusu vinywaji hakuna tatizo kabisa. Nafikiri iko safi na mtafurahi.
Yaani nasemaje, na furaha isiyokuwa na kifani. Lakini kutokana na muda, mimi sio mzungumzaji sana wala sio mfungaji wa kikao hiki. Nasema nashukuru kwa ushirikiano ambao tumeufanya. Mimi kijiji hiki lakini kwa mheshimiwa mwenyekiti, yeye ndo mwenye kufunga au mwenye kama na lingine la kuzungumza atazungumza na kufunga atafunga yeye. Nashukuru sana.
Asante katibu wangu. Nafikiri katibu wangu yuko vizuri sana. Jamani, natumaini hamtoangusha na mtu aangusha shughuli yetu. Wow. Karibu. Jamani wanakamati, tumepata ugeni. Huyu ndo atakuwa matroni wetu. Nimemleta kwenu ili nimtambulishe. Anaitwa Zaki. Je, anafaa au hafai?
Bwana. Kwani mnasema eh?
Vitu vingine nitaturahisisha tu. Harakati tu.
Tutakuweka mambo sawa.
Asanteni sana, nashukuru sana na nawaahidi kwamba nitalifanyia kazi lile ambalo limenileta hapa. Hivyo sio na wasiwasi kabisa. Yes.
Ah, no. Kweli no. Fanya hivi. Fanya hivi.
So mimi nimetumwa tu. Please, naomba niache mimi niondoke.
Hey. Hey. Unajua, sikiliza nikwambie, unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kwenda kumwomba msamaha mkeo, na si vinginevyo, lazima ukamwombe msamaha mkeo. Sijui itakuwaje sasa.
Sisi tuseme kwamba tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Sawa.
Tunashukuru sana kwa mapokezi yenu, lakini pia tunaomba mtusamehe pale tulipokosea.
Okay.
Kwa sababu sisi pia ni binadamu. Kwa hiyo tunaomba mtusamehe sana ndugu zetu.
Niseme tu kwamba hata sisi kiukweli tutawamisi sana. Tutawamisi sana kwa sababu uwepo wenu tulikuwa tunaenjoy. Ni kama mimi nilienjoy usinikaa nje. Umeona? Kwa hiyo muhimu kwamba huko mnakoenda Mungu awabariki sana, mbarikiwe na msije mkawa mmetutupa tena. Mje. Hata sio lazima honeymoon. Hata kitu kingine.
Sawa sawa.
Kiamua kuja kuenjoy mnakuja.
Mimi nadhani kikubwa tunaomba radhi tu, kama tumewakosea, tumeteleza, tunaomba mtusamehe. Maana raha ya msamaha kusamehe.
Hatujakamilika binadamu. Basi haina shida. Ila
Hapana, mimi na mke wangu kwa sasa tuko sawa kabisa. Safi. Lakini pia ningependa tu kusema kitu hapo.
Ndio.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Toka tumekuwa hapa na tumeenjoy sana sana.
Okay, basi mimi nafikiri tuache ndugu zetu. Ndio. Sisi ndio huu.
Sasa
Ila wewe bwana wewe. Wewe satani sana.